Dokta, naomba ushauri. Mume wangu ananisumbua sana kunipa tendo la ndoa, ni mpaka aamue yeye. Nikimwomba mimi ananipotezea, na siku tukifanya ni mara moja kwa mwezi, na hapo haniridhishi kabisa. Nikimwambia hajali, na mimi nakuwa na hamu sana, nahisi ana wanawake wengine. Nimejaribu kukaa naye lakini hakuna matunda. Nataka nitafute mtu wa pembeni amsaidie kazi. Nimemvumilia sana mpaka naona hajirekebishi. Je, nitakuwa nimekosea? Mpaka nilimwambia basi kama kuna tatizo aniambie, au tuwatafute wataalamu wa saikolojia watushauri. Hataki. Au ni vibaya mwanamke kumwambia mume wake unataka tendo? Nakosea wapi dokta? Mtazamaji, unaweza ukaona maumivu ya huyu dada ambaye yupo kwenye ndoa na changamoto anayoipitia kwa mume wake. Naomba niweze kusema kitu kimoja katika hili. Kumekuwa kuna wimbi kubwa la wanaume ambao wanajikuta wana changamoto ya nguvu za kiume na suluhisho lao ni kukwepa tendo la ndoa. Inawezekana hata na wewe ni mmoja wa wanaume ambao unanitazama sasa hivi, nawe pia una changamoto kama hii. Yaani huna nguvu, lakini suluhisho unaoliona kwamba inabidi uanze kukwepa tendo la ndoa, ukiamini kwamba hiyo ndio njia itakayoweza kukusaidia. Ndugu yangu, naomba nikwambie, hiyo sio njia sahihi. Unaweza ukaona maumivu ya udada, huyu ni mume wake wa ndoa, lakini mpaka anasema naona mpaka nitafute mtu wa kuweza kumsaidia. Lakini anauliza kwa uchungu kwamba dokta, je, ni vibaya mimi kuweza kuomba tendo la ndoa kwa mume wangu au ninakosea wapi? Lakini inaonyesha kwamba ameshakaa naye. Lakini shida iliyoko ni kwamba wanaume wengi wenye changamoto kama hii huwa wanashindwa kuongea na wanashindwa kufunguka, kwa sababu anachokiona ni kwamba atakaposhiriki tendo la ndoa na wewe tena, maana yake atashindwa kukufikisha kileleni, atapata ile aibu, anakuwa na ile hofu ya kuweza kuaibika. Sasa mwanamke ambaye unanitazama pia kupitia channel hii, kama mume wako ana changamoto kama hii, hebu tafuta namna ya kuweza kuongea naye. Umeshindwa, hebu mwambie naomba tumpigie Dr. J tuangalie namna gani ambayo anaweza kusaidia. Kama mko Mbeya, mnaweza mkaja ofisini kwangu moja kwa moja Mbalizi Zedi, karibu na benki ya NMB. Wewe pamoja na mume wako, wewe pamoja na mke wako, niangalie namna ya kuweza kuwasaidia. Baadhi ya wanandoa ambao wameshafika ofisini kwangu, nimewasaidia swala hili kwa mapana na kwa marefu zaidi, na leo hii wanafurahia maisha yao ya ndoa. Kwa hiyo hata wewe unayenitazama, wewe ni mwanamke, wewe ni mwanaume, haijalishi unapitia changamoto gani katika upande wa tendo la ndoa, ninaweza nikakusaidia. Ninaomba tuwasiliane kupitia namba ifuatayo: 0765 493 645, 0765 493 645. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Tuwasiliane kupitia hiyo namba. Usisahau kusubscribe channel hii pindi utakapomaliza kuweza kuitazama, lakini pia unaweza ukashare channel hii, unaweza ukashare link hii unayoitazama ukamtumia mpenzi wako, ukamtumia mume wako ili aweze kujifunza hili somo. Inawezekana mume wako ana changamoto kama hii, unaogopa namna ya kuweza kumwambia. Hebu nenda katika upande wa share link hii, nenda kamtumia katika WhatsApp yake, ataifungua, ataona, mume wangu kuna jambo na naogopa kuongea na wewe, hebu naomba ufungue hiyo link ya hiyo YouTube, alafu angalia anachokiongelea Dr. J hapo. Akiongea kuna kitu ambacho ataweza kujifunza kupitia somo hili, na inaweza mwisho wa siku ikawa ni sehemu ya yeye kufunguka, na mwisho wa siku mkanipigia simu nikaweza kuwasaidia. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki sana. Bye bye.